Nilipokuelekeza. Unaona bwana, mimi sikupenda. Hata niondoka huko nimeacha majanga pia, maana mzee Mashaka kule alinipa advance nikamlimie kwenye shamba lake. Sasa hata sielewi sio nitaenda kumwambia nini yule mzee. Huyu mzee Mashaka kule imekuwaje?
Na wengine.
Swatifa.
Vipi shoga? Macho yangu au vipi? Si mbona mzee kaja hapa? Wewe sio kweli. Basi labda macho yangu shoga yangu. Mimi napita zangu nenda hivyo. Haya po.
Hey, umerudi? Yaani blaza umefanya majanga makubwa sana yani. Alafu pia so wewe tu, yani umeasili hadi familia yetu blaza. Yaani msala ulioacha huku wewe sio mdogo, msala mkubwa sana. Hadi mimi mzee Mashaka ananifuata, oh si hivi na hivi na nini, blaza yako uko wapi? Ananifuata mimi nikalime shamba. Ila yote umeataka wewe blaza. Kwani sababu nini ambayo wewe kufanya mpaka hapa utoke uende huko vipi?
Yote hayo nimekuelewa mdogo wangu, na nimekaa nimetafakari, ndio maana hata unaniona niko hapa sasa hivi. Kilichonileta hapa kikubwa, kuna ugeni umekuja kwangu. Mwenyekiti amekuja pale nyumbani kwangu, na licha kuwa yeye amekuja, lakini pia nyuma alishakuwa akituma barua ya kuniita mimi kwenda ofisini na sikuwa naenda. Sasa nimekuja kwako kama mdogo wangu unishauri. Sasa sijui niende kule au wewe hilo swala unalionaje?
Yaani wewe inabidi uende. Kwa sababu yani wewe bila kwenda pale utakuta watu wengine wanakuja kukuzonga zonga. Yaani pale lazima wewe uende yani blaza. Ushaona? Wewe kama vipi, kama una nini, wewe kama utupo fresh utaenda hata peke yako, hata kama mimi nikusindikize baridi. Lakini wewe pale lazima uende ukaripoti kwa mwenyekiti ili yani tujue pale nakupo vipi, ushaona? Hadi maredio, makaratasi nikipita hadi sometimes nilikuwa sitembei blaza, naomba sehemu nyingine ile nakula kona night tu ndo natembea. Kama kosa nimelifanya mimi kumbe wewe blaza. Sema ndio hivyo na mambo yenyewe umewahi yani kwamba bado hajakuwa ile makubwa makubwa, kwa sababu jamaa yenyewe naye kumbe alikuwa hajakufa. Ndio hapo tushukuru Mungu. Yaani ndio hivyo blaza. Ila pia blaza, mimi nisikulaumu sana yeye kwa sababu vitu kama hivi pia vinakuwa kama funzo. Mimi naamini blaza ushajifunza kitu. Na hata mimi pia mdogo wako hapa nishajifunza kitu. Na hata wengine waliosikia washajifunza vitu yani. Kwa maana yani imekuwa kama wewe fundisho kwa wengine, kwa wasiwe wanafanya vitu vya kipumbavu pumbavu kwa vitu ambavyo havina maana. Yaani ndio hivyo tu blaza.
Da, sawa mwanangu, haina noma.
Maelezo yako nimeelewa vizuri. Na huyu maelezo yake nimepata tangu muda. Na ndio maana tumeandika barua zaidi mara tatu, lakini tukawa tunakuona mwenzetu hauji ofisini. Kwa hiyo mimi nimewaita hapa kwa niaba kubwa kwamba hili swala tulimalize wenyewe kimya kimya, tofauti na kulipeleka polisi. Sijui nimeelewa vizuri. Na kama unavyofahamu kwamba taarifa zako zimetapakaa sana kwenye maredio kwamba unatafutwa. Mwenzako ulimpiga na ukamuumiza sana. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa tukisema tupelekane polisi kila wakati, maana vijana wote mtakwisha hapa kijijini. Na ndio maana nikaona bora niwaite ili tuje kumaliza nyumbani.
Kwa kweli mwenyekiti, mimi nakushukuru sana kwa ustaarabu wako, kwa wema wako mpaka leo hii tuko hapa. Lakini ukiacha yote, nitaonekana sio mtenda haki ikiwa sijamshukuru au sijamuomba radhi ndugu yangu ambaye nilimfanyia kitendo cha kinyama sana. Ndugu yangu, mimi nisamehe. Yule ni shetani aliniingia, hasira, ibilisi alipelekea mimi nikafanya lile tukio. Ukweli lile tukio limeniumiza sana, mpaka mimi kutokuwepo hapa kijijini ni kwa sababu ya lile tukio. Na nimerudi kwa sababu mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na hapa mimi nimefika ukingoni. Nilipokimbia nimekimbia, lakini sikuendelea tena na mbio zangu. Imebidi tu nirudi nyumbani Sehemu ambako nimeshapazoea na ndo kazi zangu zilipo.
Labda kuna kipi utamfanyia yeye labda maumivu yake yaweze kupungua. Sijui utamfanyaje na kusikiliza.
Nisiwe muongo, mimi hali yangu sasa hivi haiko sawa mwenyekiti. Mimi hapa tia maji tia maji. Kama ni mgonjwa basi napumulia mipira. Mimi utokaji wangu hapa kwenda huko nilikokwenda sio kwamba nilikuwa nafanya kazi nzuri kama nilivyokuambia, nilikuwa nakimbia naokoa maisha yangu. Kwa hakuna kazi yote nilofanya. Na hivyo nimerudi hapa sina siku nyingi. Sina chochote. Labda mwenyekiti nilikuwa na ombi, ningekuwa namlipa kidogo kidogo kadri nitakavyokuwa nafanya kazi namlipa. Labda tuandikishiane, labda ni mwezi miwili mitatu mwaka, mimi niwe naweza kumlipa kidogo kidogo.
Sawa, nimekuelewa. Umemsikia ndugu yako alichoongea?
Mwenyekiti bwana mimi kanikosea sana. Lakini hata nikisema nilipe bado, kwa sababu nimetumia gharama kubwa sana mpaka kujiimarisha mwili wangu kuwa kama unavyoona mwenyekiti. Kupona mimi ni kudra za Mwenyezi Mungu. Huyu bwana hatuweza kunilipa gharama nilizotumia. Lakini mwenyekiti, nataka nikwambie jambo moja kwamba sisi ni binadamu. Alafu binadamu siku zote tumeambiwa makosa. Kwa kama tumeambiwa makosa pia hata kusamehe tuliambiwa tu tunasamehe endapo kama binadamu wenzetu katukosea.
Umesikia alichosema mwenzio?
Nimemsikia.
Mimi niombe kitu kimoja mwenyekiti. Ninachohitaji kutoka kwa huyu bwana. Nahitaji tu huyu bwana aniachie tu yule mwanamke.
Eh?
Nahitaji mwanamke, sihitaji kitu kingine chochote kutoka kwake huyu bwana. Aniachie tu yule mwanamke niishi naye mimi kwa sababu nampenda. Kwa sababu nahitaji kumuoa awe mke wangu kwenye maisha.
Yaani hakuna kitu chochote unachotaka ni mwanamke tu.
Mwanamke tu ndio ninayemhitaji.
Umemsikia mwenzio alichokiongea?
Nimemsikia. Sasa hilo halina shida. Mwenyekiti, haina shida kwa sababu ndo anachokihitaji ili kuyamaliza. Mimi bwana ukorofi na kutokuishi kwa amani sitaki katika kijiji. Nataka tu nimalizane na haya majanga ili tuishi tu kwa usalama.
Kwa yani wewe unachokisema wewe ni yani wewe ni mwanamke tu, hutaki pesa kabisa.
Aniachie tu yule mwanamke niishi naye mimi kwa sababu nampenda. Na siku zote mapenzi yanaumiza mwenyekiti. Kwa hiyo akiniumiza katika hilo atakuwa ananikosea, na huyu bwana ameoa, ana mke. Kwa hiyo naomba mwenyekiti hilo anisikie, nadhani pia amenisikia na ananisikia. Aniachie tu mwanamke, sihitaji kitu kingine chochote. Sihitaji pesa, nahitaji mwanamke tu.
Yaani vitu vyote hivi vilivyotokea ulivyo yani wewe ni mwanamke tu.
Sihitaji kitu chochote, aniachie tu yule mwanamke. Basi kwenye maisha yangu mimi basi namsamehe.
Okay, sawa, mimi nimewaelewa na nimewasikia kwa umakini kabisa. Kwa hiyo mimi nitoe onyo au nitoe angalizo. Likitokea tena tukio kama hili likajirudia, haswa wewe mzee wa majembe, tukio kidogo jembe, tukio kidogo jembe, unamfanya mwenzio huyu kama shamba. Sasa niseme likijirudia tena hili swala au likatokea tena, wote kwa pamoja nakwambieni, mimi sasa hivi siangalii kwamba eti ningepeleka ndani nitakuwa nimetoa sijui vijana nguvu kazi, nitawasweka ndani wote. Sijui mna vizuri.
Ndio mwenyekiti.
Umeelewa mzee?
Nimekuelewa?
Okay, sawa, mimi nawatakia umoja mwema, tuwe pamoja, tushirikiane kwa kila jambo ili ukorofi usitokee tena. Tena mkono, tunadhani tumemaliza.
Nashukuru.
Mpe mkono mwenzangu.
Bwana. Mimi nimemaliza ndugu yangu.
Mke wangu nimewaita hapa wala si uongo. Huyu mwanamke unamwona hapo, mimi nilimpangia nyumba na nilikuwa nikimhudumia. Sasa
Kwa hiyo kama ulimpangia nyumba ukimhudumia, mimi nanihusu nini? Pesa ni zako.
we tulia, acha fujo, shika adabu yako. Mimi mumeo, huwezi kunipandishia sauti mbele za watu hapa, sawa eh?
Hey.
Na haujui hujui kabisa kitu gani ambacho nimewaitia hawa, wewe na hawa wengine, kitu gani nilichowaitia hapa, si unanielewa?
Mme wangu.
Tena naomba ukae kimya, unanisikiliza. Nitakapokupa nafasi ya kuzungumza utazungumza, usinipandishie sauti mbele za watu. Okay, nilichokuwa nataka nikizungumze ni kwamba licha ya kuwa huyu nilikuwa nikimfanyia mambo yote, lakini pia yeye ni sosi ya matatizo yangu au matatizo yetu. Yaani yeye ndo chanzo cha mambo haya yote yaliyotokea hapa kati.
Na huyu Latifa. Latifa alikuwa akinisumbua, na yeye ndiyo chanzo, maana yeye ndiyo alikuja kunipa taarifa za kumhusu huyu Zinduna, ikapelekea mimi kumjeruhi Mzozo. Hapo ndipo visa na mambo mengi, changamoto kwenye maisha yangu ikaongezeka.
Kwa hata wewe Tifa, rafiki yangu kabisa, kwa kunifanya mimi hivi. Kweli nimeamini kikulacho kipo miguuni mwako.
Jamani, mimi nakiri Naisa, kweli mimi nimekosea, lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Medi, kweli nimekosea, na kaka huko pia, naombeni msamaha. Mimi ndo msababishaji kwa yote haya, na nimeamini mapenzi hayalazimishwi. Ni kweli nimemsumbua sana Medi na nimefanya fitina nyingi sana kwa sababu tu nilikuwa nampenda. Jamani, naombeni msamehe. Mimi ni binadamu kama nyinyi.
Nikatafute wewe.
Mimi nimewaita hapa ili tusuluhishe utata au changamoto ambazo zipo baina yetu. So hata tukikutana njiani huko tusalimiane, endapo tuna matatizo tusaidiane. Sikuwaita kwa ubaya au sikuwaika hapa kwa ubaya. Si unanielewa mke wangu? Unielewe usinielewe, inabidi unielewe tu. Na licha ya kuwa haya yote yametokea, mimi nimekaa na halmashauri ya kichwa changu nikayatafakari, nikafikiria kwa undani sana. Nikasema mshika mawili moja umponyoka. Bora nibaki na lile moja lenye umuhimu. Mke wangu, mama watoto, mtu ambaye nimehangaika naye kuanzia mwanzo wa maisha yangu ya ndoa mpaka leo nilipofikia. Tulikula tembele, tulikula mlenda, alivumilia. Basi mimi nataka nibaki na mke wangu. Na nimekaa nikatafakari kwa kina, nikasema ni heri Mzozo nimwachie mpenzi wake waishi kwa amani. Mke wangu, nakupenda sana. Na yote kwa yote, nikaona hata kumwita kwangu Latifa hapa ni kwa sababu nataka nimweke wazi na niweke hili swala bayana. Sitaki usumbufu. Yaani kama nilikuwa ni ndege nairukaruka, sasa nataka nibaki kuwa ndege naishi katika mti mmoja, naitengeneza familia yangu katika mti mmoja, sio ndege ninayamahama. Sitaki. Latifa, na kuomba kwa unaniheshimu, tunaheshimiana, tuendelee kuheshimiana. Mheshimu mke wangu, tuishi kwa amani, tusikiane vinyongo, tusikiane visasi. Naomba, nataka niwe huru jamani. Si tunaelewana?
Sawa bwana, Bwana Medi, mimi nimekuelewa sana. Hata kama nikisema nikumbuke ya nyuma ni mengi sana, kiasi kwamba hata tukisema tuanze kuyajadili hapa hatutamaliza. Ni mambo mengi sana tumepitia. Lakini nikushukuru kitu kimoja. Kiu yangu kubwa sana nadhani leo umeikata na umeitimiza, kwa sababu kiu yangu ilikuwa ni kuwa na huyu binti, na leo umenitimizia hilo swala. Mimi ndugu yangu nikushukuru sana sana, sababu kama nilivyokuambia kwamba huyu mwanamke ni mwanamke wa ndoto zangu, nampenda sana sana. Umeona? Yaani upendo wangu kwake siwezi nikauelezea kiasi gani nampenda. Na wewe nadhani unatambua hilo. Umeona? Kwa hiyo kwa hilo ndugu yangu mimi nadhani nikushukuru sana, na mambo ninachokuomba tu tusameane, kwa sababu sisi ni binadamu. Kama kawaida binadamu tunaongea makosa. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya mambo yamenitokea mimi. Huenda ipo siku yatakutokea na wewe na mwingine, au tayari alishatokea tokea enzi za mababu. Muhimu ni kuzingatia hawa wanawake ambao tunaamua kuwaoa, kuishi nao, ni watu ambao wanaweza wakaleta baraka au wakaleta mikosi ndani ya nyumba. Mimi kwangu huu ni kama mkosi. Yaliyonikuta huko nilikokwenda ni mimi na roho yangu na Mungu wangu ndo anayejua. Hata mke wangu sikuwa nimemwambia. Lakini mambo mengi sana yalionikuta badala haya majanga ya kuwa na wanawake chungu nzima. Mimi kuanzia leo na nasema hivi, mke wangu mbele ya hawa watu, Mbele ya hawa shoga yako huyu na hawa wengine ambao ndio chanzo cha matatizo, mimi nakuwa mtakatifu kwako na kila kitu. Si unanielewa mama watoto? Mimi naomba unisamehe sana, nimekosa.
Bwana Medi, mimi nikushukuru. Asante, asante sana.
Lakini mimi
Jamani, kikao kimeisha.
Vipi? No, unaondoka bila mimi kuniaga jamani, kweli? Bye basi nataka nenda kama mama mambo yake pale, unajua? Nenda basi. Wahi kurudi, si unajua ni malaika yangu kwa babake.
sijali baby, nakuja sasa hivi.
Usichelewe basi.
Sawa. Medi, nimekaa nimetafakari. Nimeshindwa kabisa kuachana na wewe.
Zindoni, unasemaje?